Wewe mimi nimeona hivi, nisikilize mimi nakwambia wale oya kisu kimepita hapa.
Nanga bwana.
Unaona? Nikapiga kisu.
Sie nyuma ambao mauaji yamefanyika pale juu.
Sasa umeona ule ugomvi wao mimi naujua vizuri kwa sababu mauaji nimeona na mpaka mimi mtu alifanya mimi sijajua, sema ndo wanaficha.
Wewe yale mauaji umeona? We.
Hapa juu uliona vurugu mechi hapa mpaka watu wamechoma na visu.
Nimesikia.
Sasa ile issue ilikuwa mwanamke.
Ndio.
Sio unaelewa issue mwanamke. Yule alichokuwa anakifanya yeye. Kwa sababu wewe nisikilize mimi, wale walikuwa wanamtaka yule dada. Yule dada alikuja pale na gari.
Nanga wewe umeona?
Mimi nakwambia kitu nakijua mpaka aliyefanya tukio najua na alikofichwa mimi napajua.
Ulimuona kwa macho yako hivi mwenyewe?
Hajasafiri, unajua dogo hajasafiri.
Kwa hiyo wewe mtu aliyeua unamjua?
Dogo yupo.
Tito mimi namjua na mpaka anakokaa napajua, wanasema kasafiri, mimi najua anakaa wapi.
Si.
Sema hivi vitu hivi ndio watu wanavifanya kwa siri. Ila sisi watu ambao wa ndani.
Mwanangu di.
Mimi nimeona hivi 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 na yule najua Tito hadi anakokaa mimi napajua.
Kwa hiyo jamaa aliyeua unapajua kwao?
Yaani mimi alikuwa anapajua kwao, namjua yeye mwenyewe, najua mpaka kundi lao, mpaka ugomvi umeanza.
Ndio. Wako wengi, wako wengi.
Kiufupi unamfahamu yani A to Z.
Yaani nawajua vizuri mpaka ule ugomvi kisa nini, ndio maana nakwambia mwanamke. Yaani unajua mwanangu wanawake wanaponza watu.
Unajua nchi ikiwa na vijana kama nyinyi, basi kusingekuwa na watu wasiojulikana. Kwa sababu watu wanafanya matukio wanajulikana. Na kama wewe
Ndio na watu wanaofanya matukio tunawajua.
ndio, na hiyo ni kitu kizuri. Hiyo ni kitu kizuri kwa sababu hili swala ni nani, mimi ni afisa usalama wa jeshi la polisi kituo cha kati. Nilikuwa naomba kwa msaada zaidi nipate maelezo machache kutoka kwako.
Sasa mimi niko na nilikuwa na mwenzangu hapa.
Sawa, lakini wewe nikikupata wewe kwa sababu kwake tunapajua kwao na kundi lake Tito.
Wapi? Kwa nani? Tito nani?
Basi naomba utii sheria bila shuruti kwa sababu uko chini ya ulinzi, uko mikono salama.
Kwa nini? Mimi nifanyaje?
Mimi ni serikali, uko sehemu salama kabisa. Hakuna baya lolote litakalo kukuta.
Lakini mimi nilikuwa na Shafia.
Ni mahojiano tu. Sawa, ni mahojiano tu. Ehe, na kama ule mwenzio pia anawajua, basi Eh?
Anajua nani? Mimi sina nachokijua.
Si wauaji?
Aka mimi na kesi hizo hata.